Kutokana na utafiti wa wataalam kubaini kuwa kuku wa kisasa wamekuwa na madhara katika matumizi ya kuku hao kwa watumiaji, wafanyabiashara wamesema utafiti huo umewafanya wananchi kuogopa kula kuku kwa wingi. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa baada ya utafiti huo kuna upunguaji wa wateja wa kuku kutokana na kuogopa kupata madhara kutoka kwa kuku hao.
Toka serikali walivyofanya utafiti bado biashara bado haijawa nzuri, lakini hatuwezi kusingizia labda ni kwa ajili ya huu utafiti, wala inachangia na upungufu wa fedha, mzunguko wa hela umekuwa ni mdogo mtaani, yani ndio maana unafanya hata biashara ya kuku imekuwa nzito, na sio kuku tu, biashara zote.
Kwa hiyo sasa sijui tutajua itakuwaje, serikali jinsi gani watavyofanya hali irudi kama zamani, lakini biashara imekuwa mbaya kutokana na kwamba watu wanasita, wana hofu na kufikia labda magonjwa yatakuwa mengi kutokana na matangazo yalivyotokea na nini, lakini biashara kwa sasa hivi sio nzuri. Labda serikali wafanye utafiti zaidi au waangalie jinsi gani watakavyo advise watu kula wakula.
Kwa sababu toka enzi ya babu zetu wanakula kuku nini mpaka sasa hivi siku kibao, mbona watu hawafi kuhusu kuku? Watu nakula kuku mambo kibao kama dawa, hata soda nini watu wanakunywa vinywaji vyote vyote vina madawa.